Kibenge TV.
Asante sana. Unavyomwona mpenzi mtazamaji, kwanza ni babu wa familia ya watoto watatu ndo ambaye nimekuta hapa. Kidogo kwanza tungemuuliza baba, tuambie unaitwa nani? Kwanza jambo.
Jambo mama.
Unaitwa nani?
Mimi Alfayo Katito.
Alfaika.
Katito.
Tuambie kwanza, tunakukuta uko na watoto watatu, ni watoto wa nani?
Watoto wangu, mama ya watoto alifariki. Na tulikuwa kwetu tukakimbia, tuko wakimbizi. Niko nakimbia na watoto hawa, kuwalisha ni shida. Na mimi mwenyewe ni mgonjwa, ni mdhaifu. Sasa niko nakimbia na watoto hawa, ndio maana nilituma na mimi wanisaidie. Asante.
Babu, kwanza nikiangalia watoto ni wadogo sana. Sasa wewe ambao umembeba kwa mkono ni mdogo sana. Unataka kuniambia katika umri wako na mke wako alikuwa bado anganazaa?
Maana yake bibi yangu mkubwa aliniacha akaenda. Ndio maana nikaoa mtoto mwingine mwenye angali anazala. Asante.
Baba, tuambie watoto hawa mama wao walifariki toka tangia mwaka gani au za mwezi gani, siku gani?
Bibi yangu alifariki mwezi wa 4 siku 5 mwaka wa 2201.
Asante. Tuambie unaishi na hao watoto, unaishi nao aje kimaisha sasa?
Kimaisha ni shida, ni kwenda natafuta wenyewe watanibeba kwa mashamba, kama wananipatia chakula ninawaletea.
Unaishije nao kumashamba wakati kwanza nikiona hali yako mwenyewe haupo sawa, mwili wako wenyewe ni kama haikazi vizuri. Unaendaje kulima wakati wewe mwenyewe ukiwa haupo sawa?
Nataka vile vile, hakuna namna ya kufanya. Nataka mwenyewe ananibeba ninaenda. Sina namna kusema ni hao watoto niwache peke yao bila chakula, nikaona ni shida. Kumbe najikaza tu kujikaza.
Pole sana babu. Tuambie kwanza vita ambao ulikimbia ulitoka wapi?
Kwenye tulitoka kule kumilima, fasi moja inaitwa RUGOBERO.
Na ilikuwa ni vita ya nini hasa?
Ni vita batu ba grupe moja wanaishi mpori. Sasa guverinoma inaenda kuwawinda na sisi tukakimbia.
Na unaweza kutuambia katika hiyo vita ndo ambapo mke wako amefariki au alifariki na magonjwa au maajabu tu ya Mungu ndo amefariki?
Haiko vita ndio ilimuua. Tulikimbia tungali wazima. Yeye tulikimbia alikuwa na mimba kwenda kuzala, akafariki kule kule.
Oh, ina maana amekufa ameacha mtoto bado angali mdogo sana.
Aliacha huyu mtoto ile ile siku alimzala, na ndio ile siku akafa, mtoto akunyonya.
Pole sana babu. Tuambie sasa umemlea aje mtoto mpaka akiwa yani ameshakuwa anaanza kuwa mzima sasa, anaanza kuwa mtu mkubwa. Umemleaje kutokea utoto wake hadi hapo ambapo umefikia?
Nimemlea, nimeenda kwa wafugaji wa ng'ombe, tukapatana kuwapatia mbuzi, ndio wakakuwa wananipatia maziwa, nikapatia mtoto, ndio maana iko mwikimu.
Na mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, kama unavyosikia babu kujielewesha kwako, unajua kuna hali zingine ambazo zinakuwa zinatisha sana, ha? Kama unavyoona jinsi hali ilivyo, babu mwenyewe kwanza ameshakuwa mtu mzima, watoto watatu. Hebu tazama hali ya watoto jinsi walivyo. Nikuombe tu kwako mpenzi mtazamaji, kama kuna chochote ambacho unaweza kumsaidia, sio eti kwa sababu fulani ameshamsaidia, wakina fulani wamemsaidia ndio mimi siwezi kumsaidia. Hapana. Kama una riski ambao umeiweka hizo utahifadhi kisha kutizama hiki kipindi ambacho tukoemo, naomba umfikishie tu msaada wake. Kama unajua ni wa kwake unaweza kumsaidia, umfikishie, maana ana hali ngumu. Ona kwanza mahali ambapo anapoishi, ona watoto hali ambao wanayoishi, mtizame mwenyewe hali ambayo iko nao mpenzi mtazamaji. Hapa kwenye huko nyumba ni ya kupanga au?
Hapa niko ni kupanga. Haiko kwangu hapa, sinaona kwenye nalala pale mlango, ni nyumba ya kupanga. Siyapata nafasi ya kupanga.
Nao watoto wawili nao wana miaka mingapi sasa?
Huyu mkubwa na miaka 5, Ana miaka 3. Ndio wa mwaka mmoja huyu.
Jambo. Aya baby. Uko sawa? Wenjo nani? Kuongea vigumu kweli.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.